Mimi kwanza huwa napata wakati mgumu sana. Sipendi sana kuitwa promoter, mara nyingi nakuwa mratibu. Kwa sababu pengine ya hii dhana mbaya au mbovu ambazo zimekuwa zikijengeka katika kundi la hawa watu ambalo binafsi sio mfuasi wa hayo mambo na sipendi kuyazungumzia sana kwa sababu pia sipendi kuzungumzia watu wengine. Lakini niseme kwenye boxing kuna vitu vingi. Kuna siasa za boxing. Kila sehemu, kila jambo lina siasa zake. Boxing pia kuna siasa zake. Kama ambavyo sisi tunafanya maandalizi makubwa kwa bondia wa nje na tunampa muda mchache yule bondia wa nje wa taarifa na maandalizi, na wao wanafanya hivyo. Wanatupa taarifa muda mfupi ili maandalizi yawe madogo kwa bondia wetu. Lakini na wenyewe wana select. Unakuta mabondia wa nje nchi nyingine wana mameneja. Management ndio inafanya kazi ya kuandaa mapambano ya kumjenga bondia, kuacha yale mapambano mengine ya kibiashara. Kwa hiyo naye mwandaaji ambaye kama ni meneja anaandaa ili kusudi bondia wake aje afanye nini? Ashinde. Kwa hiyo kunafanyika mazingira mengi ili kuhakikisha kwamba anashinda. Ingawa yanakuwepo matukio mengine ambayo kibinafsi siwezi kuyathibitisha kwa sababu hayajawahi kunitokea machoni, sijawahi kufanya. Kwa hiyo naogopa pia kumzungumzia mtu mwingine ambaye kiukweli mtu akiniambia nipe ushahidi naweza kusema kwamba sina, lakini kama ningekuwa na ushahidi ningeweza kusema. Lakini kama wapo ambao pengine wanauza wanafanyaje, kwa kweli jambo hili si jambo zuri katika maendeleo ya mchezo, kwa sababu tunaamini watu wana vipaji ni wengi, wana moyo wa kutoka, wana moyo wa kusogea. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono kwa mpango huo. Kama kutafuta pesa, zipo aina nyingi sana za kutafuta pesa ambazo si kuwaumiza watu wengine wenye kipaji na kuonekana si lolote, si chochote. Lakini cha tatu ni mabondia wenyewe wakubali mechi ambazo at least wamepata muda mzuri wa kufanya mazoezi, lakini pia wazitazame hizo mechi, yani fedha wanazolipwa sio fedha ambazo zote wazichukue na kwenda kufanya kama kujenga, kufanya nini. Lazima wainvest pia kwenye mchezo. Kwa hiyo ajue kama anapata milioni 10, ajue atenge milioni 3, milioni 4 kufanya maandalizi ya hiyo mechi. Sio akurupuke aseme hela yote aende kujengea, hela yote aende kufanya nini. Ndio haya wakati mwingine anatokea. Bondia alikuwa hana mazoezi, anachukuliwa kwa sababu naye anataka hela, anaenda kucheza, anaonyesha kiwango ambacho si kiwango bora kwa mchezo. Na hata sisi kama mashabiki na wadau tunaona kabisa pale hii imekuwaje. Kwa hiyo ni pande mbili. Unaweza kumlaumu matchmaker, maana hapo kazi sio promoter, ni matchmaker. Unaweza kumlaumu matchmaker labda pengine kutoka Tanzania, lakini kumbe ni bondia. Manake yapo pia ambao bondia anaweza kufanya na yeye, kama kwenye michezo mingine watu wanauza mechi na mchezo wa ngumi ni mchezo wa mtu mmoja, inashindikanaje pia bondia mwenyewe kuuza mechi? Kwa hiyo niseme tu kwamba ni jambo ambalo linakatisha tamaa, lakini yapo matatizo ya kimchezo, yapo matatizo ya kimfumo na yapo matatizo ya wachezaji binafsi. Kwa hiyo inabidi kukaa pamoja kuangalia, kwa sababu Tanzania hapa bondia anakuja kucheza anapewa advance, lakini Ulaya mpaka unamaliza fight pale umeshuka ulingoni ndio unalipwa. Kwa hiyo inabidi huyu bondia anayetoka Tanzania awe na management itakayomsaidia kumwezesha mazoezi na vitu vingine, ili akienda kucheza zile sehemu ya gharama ziweze kurejea. Asante sana.